Dalali wa Taifa, leo niko Bunju Beach Moga hapa. Umeona eh? Mtaa wa kishua sana. Naomba kabla sijakuonesha mali nikuoneshe mtaa ulivyokuwa wa kibabe. Kama unavyojua Bunju Beach jamani, kumepangilika, mitaa yake imepangwa vizuri. Nina nyumba hapa ina vyumba vitatu vya kulala, vyumba vyote ni master, sebule, dining, jiko na choo cha public. Na hii nyumba imejengwa kwenye kiwanja cha ukubwa wa square mita 700 na ina hati kamili ya wizara. Twende ndani ili niweze kukuonesha hii nyumba na uzuri wake. Nyumba inaendelea kumalizika. Hii nyumba inauzwa kwa bei ya shilingi milioni 350 na ukija itakuwa imemalizika, inawekwa paving pamoja na furniture ndani. Inawekwa kila kitu ndani na furniture zake, kila kitu unajipatia. Nyumba kama unavyoona inamalizika kwa ubora wa hali ya juu na ukuta safi umekwisha kunakishiwa vizuri kwa electric fence, taa, geti tayari hilo hapo ni la kupachika na mafundi, kila mtu ameshika mahali pake. Umeelewa bana? Kila mtu ameshika, wa kushika tiles, wa kushika paving, wa kushika rangi, wa kushika milango. Yeah, njoo ujionee nyumba hii hapa. Hii hapa ni sitting. Unaona eh? Mazingira ya juu ndo haya kama unavyoona, imenakishiwa kwa taa za kutosha. Hii ni dining. Ukiingia mkono wako wa kulia unakutana na vyumba viwili hapa. Chumba cha kwanza ni hichi hapa ambacho ni master, choo chake kile pale. Lakini chumba cha pili hichi hapa ambacho chenyewe ni single. Samahani, vyumba viwili, vitatu, viwili ni master. Sasa kuna hii hapa ni public, choo cha watu wote. Alafu sasa tukiingia huku ambako ni mkono wa kushoto, utaona master kuu hii hapa, master bedroom hii hapa, na choo kinakuwa kimejificha kabisa huku, utafikiri hakipo lakini ndo kipo vile. Unaona hichi hapa kikubwa tu, unaweza ukaoga hapa wawili, baba na mama, fresh kama mnaelewana. Lakini unajua haya mambo ni kwa wale wanaoelewana. Bwana, ndo wanaoga wawili. Lakini jamani, hii ni kwa wanandoa tu, watu entertain uzinzi. Sawa. Jiko sasa, ili jiko litafungwa kila kitu, hakuna kinachobaki. Bei ya milioni ya hiyo bei niliyokutajia ni kila kitu. Jiko ndio hili hapa, litafungwa makabati vizuri, lakini store yake itakuwa ndio hiyo. Mazingira ya nyuma ya nyumba ndio haya hapa, umeona eh? Huku nyuma pako vizuri. Ukiamua kuweka swimming pool unaweza ukaweka, ukiamua kufanya chochote unaweza ukafanya. Maji ni mengi sana, maji ni mengi mno, umeona eh? Maji mengi sana, pressure kubwa sana. Garden tayari inapandwa, mazingira ya nje ndo haya. Nyumba imenakshiwa kwa taa vizuri kila mahali. Nyumba imeezekwa kwa kigae, sio mabati jamani, siku mbili tatu yamepiga kutu, hapana. Nyumba imewekwa kigae, kitu cha bei ghali sana. Hamna makelele ya bati, sijui mvua zimenyesha, no. Umeona eh? Karibu sana ujipatie hii nyumba ambayo imenyooka. Nyumba imekaa vizuri sana, kiwanja square mita 700, hati kamili ya wizara. Bunju Beach, karibuni.